Jifunze na M Hatari TV. Je, unataka kuweka picha zaidi ya moja kwenye background ya desktop yako na unashindwa? Ni rahisi sana, yani unahitaji kufanya hatua chache sana. Hakikisha una folder lako lenye picha ambazo unahitaji kuzifanya kuwa ni background. Kwa mfano mimi niko na folder langu hili hapa, zina picha kibao hizi ambazo unaziona. Sasa tufanye picha zote hizi nahitaji nizifanye kuwa ni background ya desktop yangu. Nitafanyaje? Basi nitafanya kama ifuatavyo. Nitaweka kasa yangu katika desktop, nitabonyeza right click, nitakuja kwenye neno personalize. Nikifungua personalize itanileta moja kwa moja katika settings za background. Kwa nitaenda sehemu iliyoandikwa background, nitakwenda kubonyeza slide show. Nikishabonyeza slide show, nitakuja sehemu nyingine palipoandikwa browse, nitagusa ku browse kwenda moja kwa moja kulichagua lile folder ambalo nalihitaji liwe ni nini, liwe ambalo lina picha, ili ni zile picha niziweke kuwa ni background. Kama lile folder lako lipo kwenye local disk C, utakuwa na local, yani utakwenda kwenye memory ambayo ipo. Langu mimi lipo kwenye disk G kama unaliona. Kwa nitalichukua hilo, baadaye nitalichoose hilo folder, nikiingiza hapo na kule kutabadilika, maana sasa tayari picha ya kwanza ambayo iko kule ndio ya kwanza ambayo inakaa hapo. Chini huku kuna kitu kimeandikwa shuffle, lakini pia kuna hapo change picture per, yani ile time ambayo unahitaji. Mimi natumia dakika moja, lakini unaweza ukaweka labda pengine dakika 10, 30, saa zima, masaa 6 mpaka siku moja. Lakini sisi tutaweka ile minimum kwa lisali ni dakika moja. Lakini kuna kitu kinaitwa shuffle hichi hapa, unaweza ukakiwasha ukazima. Nitakuja kuelezea baadaye. Lakini hichi hapa lazima uwashe kwa sababu unahitaji badilike picha wakati ambapo wewe hujatia kwenye nini? Hujatia chajini, muda wote wewe inabadilika picha. Okay. Kwa hiyo kama tunavyoona picha yetu ipo hiyo hapo, kwa tunasubiri muda fulani ili ifanye nini? Ibadilike hii picha. Kwa hiyo itabadilika baada ya muda fulani. Itakuja picha nyingine hapo. Kwa hiyo tufanye manyuva huku, lakini huku tusiharibu, tunataka tuone. Kwa hiyo na kuonyesheni huku na huku nachokonoa mambo yangu ili muone hiyo tayari picha imeshabadilika tayari hapo. Kwa hiyo hii picha ni nini hii? Hii ni picha katika lile folder. Je, hii picha ni ya ngapi? Twende tukaangalie katika lile folder. Hii picha tunaigundua ni picha ya pili tayari hapo. Kwa kuwa hii ni picha ya pili, inaonekana kumbe tulikuwa na picha ya kwanza, tukawa na picha ya pili, hapo kuna picha ya tatu na picha ya nne na picha ya tano. Kumbe zinakwenda kwa mpangilio maalum. Je, huu mpangilio huu ni kitu gani? Twenzetu kumkurudishe kwenye setting ili ukaone huu mpangilio ni nini inofanya zene mpangilio. Kwa hiyo tutafungua personalize tena, tutakuja chini hapa, nataka tuone huku mnaona na huku mnaona. Nitashuka chini hapa, shida yangu hapa. Hii shuffle hii ukiwasha, maana yake utafanya picha ziwe zinajifungua in term of random, yani zisiwe nini, yani ya kwanza, ya tatu, ya tano. Lakini ukiwa hujaiwasha, maana yake picha ya kwanza itakuwa ya kwanza, ya pili itakuwa ya pili, ya tatu itakuwa ya tatu. Kila baada ya muda fulani picha itakuwa inafanya, itakuwa inabadilika. Tayari hapo. Na hisi baada ya hayo machache nitakuwa nimeeleweka kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kama mnavyoona hivyo ni picha ambazo tuko nazo, na hivyo ndio namna tunaweza tukubadilisha background. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Karibu tena M Hatari TV. Usisahau kusubscribe.